Asante, asante sana Deus. Kwanza nawashukuru sana watoa mada wote, nawashukuru TCD kwa kuandaa kongamano hili. Na sisi kama wadau tumesema tushiriki, tuweze kutoa mawazo yetu, tusikie mawazo ya wenzetu, alafu pengine kwa pamoja, kama sio leo, hata siku za usoni tunaweza kupata njia bora kwenda mbele. Mimi nitapenda kujikita zaidi kwenye pepa ambayo aliwasilisha Dr. Rasul Minja, na mazungumzo yangu yatajikita katika hizo election cycle sita ambazo tumepitia tangu tumeanza mfumo wa vyama vingi vya siasa. Sitakwenda kwenye historia ndefu kama alivyofanya kaka yangu Profesa Kabudi. Mimi nitajikita kwenye zile mada za leo ambazo ni cycle sita za uchaguzi. Kwanza kabisa niseme na nitoe masikitiko yangu kwamba kama taifa, kama kweli tunatambua demokrasi ni foundation ya maendeleo, ya haki na mahusiano katika jamii yetu, hatupaswi kuwa tumechukua miaka 30 kujadili mambo yale yale. Ukisoma katikati ya mistari alichokizungumza Dr. Rasul ni kwamba hizi reforms zimezungumzwa tangu na marehemu Nyalali. This is more than 30 years ago. Na reforms tunazozungumza katika nchi yetu hakuna rocket science hapa. Ni vitu vidogo, simple thing. Lakini haviwezekani kwa sababu hakuna political will on the side of CCM. Chama cha Mapinduzi ndio beneficiary wa mapungufu yote haya tunayo address hapa. Vurugaji wa chaguzi zote, beneficiary ni Chama cha Mapinduzi. Na bado huyu anajipa uhalali wa yeye kusimamia reforms ambazo ameziharibu yeye mwenyewe. Unaposikia CCM wanazungumza hapa kuhusu kuharibiwa kwa uchaguzi 2019 na 2020, utafikiri ni chama tofauti. Ni wale wale waliovuruga chaguzi zile, ndio hao wao leo wanajaribu kukamata hatamu za kuleta reforms, alafu wanatuletea cosmetic change za sheria. Sasa sisi kama Chadema ni waathirika wakubwa wa uchaguzi na uchafuzi wa 2019. Kwa hiyo tukizungumza, tunazungumza kama chama ambacho kimezika watu, chama ambacho kimeona watu wake wakidhalilishwa, wakijeruhiwa, wakikimbia nchi na madhira mengine chungu nzima ambako wananchi wameyapata. Ni kwa bahati mbaya sana kwamba hapajaweza kufanyika utafiti wowote wa kisomi ambacho na challenge ndugu zetu hawa wasomi na hizi taasisi nyingine za kiserikali. Hapa hapajafanyika tathmini ya kisayansi ya kujua athari za uchaguzi wa 2019, sio tu kwa kuzungumza cosmetically, kwa kuangalia zimeathiri vipi maendeleo ya wananchi katika vijiji na vitongoji na mitaa yetu. Kwa sisi ambao tunapata fursa ya kwenda sana kwenye ziara mikoani, I can assure you zaidi ya asilimia 70 ya vijiji vyetu haina mikutano ya mapato na matumizi ya serikali. Simple, kwa sababu wananchi na serikali zilizoko hawako compatible. Hili jambo limekuwa na massive social impact kwa taifa. Sasa kwa bunge sitaki kulizungumza, pengine kwenye bunge mnalisikia bunge, lakini huko tunakotoka kwenye mashinani huko, kwenye vijiji, kwenye mitaa, athari ya kile kilichofanyika 2019 kwa jamii yetu ni kitu chenye impact kubwa mno. Sasa nitoke hapo nikirudi kwenye hoja yenyewe ya msingi kabisa, kwa sababu mimi nazungumza sio tu kwa uzoefu. Haya mambo yote tunazungumza kuhusu sheria hizi, Mheshimiwa kaka yangu atakumbuka kwamba tumeyazungumza katika vikao vyetu vya maridhiano ambavyo vilikaa mwaka mzima, havikukaa siku moja na masaa matatu kama haya, vilikaa almost for the whole year. Tulijadili mambo haya kwa kina. Natambua hata wenzetu waliokuwa kwenye TCD wamejadili mambo haya. Tambua wenzetu waliokuwa kwenye kikosi kazi wamejadili mambo haya. Taasisi za dini zimejadili mambo haya, asasi zisizo za kiraia mmeandika pepa nyingi, mmefanya makongamano mengi, lakini kwa sababu kuna kiburi on the part of CCM Hawataki reforms hizi. Yaani hapa tusilishane maneno malaini malaini. Hawa wenzetu upande wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wao ndio wanufaika wa mapungufu haya, wanayafanya with impunity bila kujali. Sasa hapa tunazungumza habari ya sheria, kwamba twendeni tukarekebishe sheria, tumeshafanya maboresho makubwa ya sheria. Hata mngefanya maboresho ya sheria kiasi gani, kama upande wa pili hakuna political will, utashi wa kisheria, utashi wa kisiasa, haya mabadiliko tutakuwa tunapoteza muda wetu. Yako mambo mengi yanafanyika kwa makusudi kabisa kabisa katika utawala huu. Okay, tutaweza kulaumu kwamba awamu iliyopita na utawala uliopita ulifanya makosa katika uchaguzi 2019 na 2020, tunakiri. Lakini hebu angalieni by election zote zilizofanyika tangu 1920 mpaka leo 1924. Sisi Chadema tulikataa kushiriki kwa sababu tulikuwa tunaona ni uhuni tu. Lakini walioshiriki kwenye hizi chaguzi, wenzetu wa ACT na wengine, wanaweza wakashare their experience kwamba yale yaliyokuwa tunalalamikia yasirudie tena, never again in this country. Yaliyofanyika 2019 na 2020 mpaka leo yanafanyika. Sasa katika mazingira kama haya, kama vyombo vyote na wadau wote hao, taasisi za dini zimeshauri serikali, serikali haisikii. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inapenda kufanya yale ambacho yanafikiri yana interest ya kuilinda status quo. Huo ndio ukweli. Na taifa hili kama hatutaacha hii tabia ya kudanganyana danganyana, kufanya manipulation manipulation, tutakwenda tena, tutakwenda tena. Anaingia rais, anasema anataka kufanya reform, anakuja na makauli tamtam sana, lakini actions speak louder than words. Sasa uchaguzi tunautaka katika taifa ili uweze kuwa huru na haki, nakubali ni process, na process inaanzia katika hatua ya kwanza kabisa, uhuru wa kufanya kazi ya siasa, uhuru wa kufanya vyama vya siasa kujijenga. Hili naweza nikasema hapo kwa kiwango kikubwa nafasi imefunguka, kwa sababu nikisema kwamba nafasi haijafunguka, hapana, hapo nafasi imefunguka. Tunakwenda kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, maana hiyo ni hatua ya pili muhimu. Kama hatutakuwa na umakini katika kusimamia daftari la kupiga kura, tutakuwa tumeshapoteza the battle. Daftari ambalo tunalo leo, wa ndugu wadau, lilichezewa sana mwaka 2019, mwaka 2020. Tunapaswa kujiuliza kama wadau, hivi ili daftari tutakwenda kuliboresha ama tutakwenda kulianza upya? Kwa sababu daftari ambalo lipo leo lilivurugwa sana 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 na mamlaka mbalimbali za kiserikali katika uchaguzi wa mwaka 2019 lilivyoanza kufanywa marekebisho na 2020 ilipofanywa tena marekebisho. Kwa hiyo kuliingizwa ghost voters wengi na ushahidi upo wa maeneo mengi. Sasa kama kweli tunataka kurekebisha taifa na kulisaidia taifa, tutakwenda kuboresha daftari hili ama mkakati utakuwa kuandikisha upya? Sisi ni players, kama nilivyosema, sisi ni wadau muhimu. Tumecheza mchezo wenyewe wa siasa, maumivu ya kuenguliwa, maumivu ya watu wetu kudhalilishwa, maumivu ya watu wetu kuumizwa, tumia experience. Kwa hiyo hatuzungumzi tu kama bystanders, tunazungumza kama watu ambao wameparticipate, na tumezungumza kwenye matatizo mengi na deep sana, na kamati ya kina Mheshimiwa Chenge anajua Mheshimiwa tulizungumza nini, kwamba tuna tatizo la kufikiria kwenda mbele bila kuangalia tulijikwaa wapi na tulijikwaa kwa staili gani na nani alisababisha tukajikwaa na kwa measures gani kurekebisha mambo haya. Sasa wale waliochafua uchaguzi uliopita wengine bado wako kwenye system, na ndio hao wanategemewa wakasaidie kuboresha hizi reforms. Naturally, katika mazingira kama hayo utajikuta tunarudi kwenye matatizo yale yale, kwamba inakuwa sio kusaidia reforms katika nchi, ila ni namna gani manipulations zinafanyika tunaweza kuprotect the status quo, yani wale watawala waendelee kubaki kwenye utawala na wale wageni waendelee kuwa wageni katika nyanja za siasa za nchi yetu. Obviously haihitaji mjadala mrefu, kama nilivyosema, huwezi ukafanya mabadiliko meaningful kwenye reforms zozote bila kwa katiba ya mwaka 77.
Na hata tukienda kwenye hoja nyepesi nyepesi kama hata hilo jina Tume Huru ya Uchaguzi ni ya constitutional, kwa sababu Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetajwa kwenye katiba. Nyewe mnakuja mnaleta Tume Huru ya Uchaguzi ambayo ina contradict na katiba iliyoko madarakani leo. Tunajiuliza wenzetu, kwa sababu hawahitaji mjadala huu ili wajue tunataka nini au taifa au wadau wanataka nini. For the last 3 years wadau wamekuwa wanatoa maoni kwa njia mbalimbali, wanachambua, wanafanya research, wanafanya tafiti, wanafanya data processing. Hapa kungekuwa kuna utashi wa kisiasa, ndugu washiriki, hili jambo linaweza likatatuliwa katika kipindi cha miezi 6. Tunakwenda kwenye local election, kwenye local government election miezi 4 ijayo. Hatujui kanuni, sisi ni players. Wanaojua ni serikali na Chama cha Mapinduzi. Wanahodhi kila process, wanahodhi kila kitu. Hivi mmeshindwa nini kuwashirikisha wadau katika hizi process? Unakwenda kwenye chaguzi, hujui kanuni zitatoka lini, zikitoka zitatoka na nini. Wanaotengeneza ni wao wao, wanaosimamia ni wao wao, wanakwenda kuchezesha ni wao wao. Miezi 4 katika uchaguzi wa serikali za mitaa, chama ambacho kitajizatiti kusimamisha wagombea, kuna wagombea almost 400,000 nchi nzima. Hawa watu tunawaandaaje katika muda upi, katika mazingira haya ya kisiasa? Kwa ushirikishwaji katika hizi processes, kwa mfano sisi tulitoa mapendekezo muhimu sana kupitia mazungumzo yetu ya maridhiano, tukisema jamani, kama sehemu ya wadau muhimu katika election process katika taifa, vyama vya siasa kuwa na uwakilishi kwenye tume ya uchaguzi, hata kama sio kama full commissioners, angalau kama observers, kuweza kujua na kuchungulia zile process katika tume. Tume ina ambayo sisi kama wachezaji, kama wadau hatujui ballot boxes zinaagizwa kutoka wapi, hatujui kura zinaagizwa kutoka wapi. Uchaguzi uliopita kuna kura zimeprintiwa nje ya nchi, kuna kura zimeprintiwa kwa maprinters wa Dar es Salaam ambazo zimekwenda kuwa stuffed kwenye maboksi. Tumeona kwa macho. Hatushirikishwi katika tume inapata wapi vifaa vyake. Mifumo ya tehama inayotumiwa na tume kutally, kutransmit matokeo inatoka nchi gani? Tuna access gani ya kujua hiyo mifumo kama wadau muhimu? Hakuna vitu kama hivyo, na vyote hivi tulidiscuss kwenye maridhiano. Sasa tukija kuangalia hizi changes zinazotolewa hapa ni cosmetic, hazijaweza kutibu majeraha yaliyokuwepo. Na rais anatoka na makauli nzuri nzuri, tutakuwa na tume huru, tutakuwa na uchaguzi huru, well and good. Hata Magufuli alisema hivyo. Mheshimiwa Kinana naye amesema tutakuwa na uchaguzi huru. Viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi wanasema tutakuwa na uchaguzi huru. Tunashukuru kwa hiyo matamko ya matumaini, lakini once bitten twice shy. Je, kweli mifumo yetu inaakisi hivyo? Je, wale watendaji kule chini, eh? Leo tunasema tuna tume huru. Tume huru inaundwa at the national level. Tumeona matangazo ya uandikishaji wa piga kura, ile management yote ya voters registration inafanyika na local government officials. Mnategemea reforms gani? Alafu mnasema hapa kuna tumeachieve kitu. Mimi nachosema hatuja achieve fundamental change ambazo zitatusaidia kupata uchaguzi ambao angalau utakuwa ni credible. Lakini muda upo, kama kuna utashi wa kisiasa, muda upo. Mheshimiwa Deus, niishie hapo kwa sasa. Kama baadaye tutapata nafasi nitaongeza, lakini nisema as a foundation nilizungumze hilo.